Utanyanyaswa sana mpendo wangu, utaonewa, watakukanyaga watu, watahitaji uwaabudu, watahitaji wakati mwingine uwapigie magoti, watahitaji usumbuke sana, kwa sababu ulishatengeneza akili kwamba usiposaidiwa na huyo ndugu yako, usiposaidiwa na huyo rafiki yako, usiposaidiwa na huyo mpendwa mwenzako, hauwezi kuchomoza. Ndio maana Mungu naye anaminya. Nasema huyo hajanitaka mimi, anamtaka kwanza mtu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 60:11, Biblia inasema Bwana atakuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa. Yaani Mungu atakuletea utajiri, lakini utajiri utaupata, lakini utawaona watu wanakuletea, lakini Mungu ndiye anakuletea ili upate mema mwaka 2022. Na kuomba badili maombi yako kuanzia leo. Mfanye Mungu awe mdhamini wako. Fanye Mungu. Binti, acha maombi ya kwamba Mungu, ona Mungu, ona Mungu, nazalio Mungu, hata kaka yangu Mungu amenipita tu hapa Bwana, nimemuona na Mungu tulela Mungu, lakini hajanipa baba. Baba, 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 mkamate Bwana, mkamate macho yake na masikio. Mwandishi anasema Bwana, naomba uwe mdhamini wako. Akiwa mdhamini wako utapata mema, hautatumia nguvu, atakufungulia mlango, njia zitafunguka. Chochote utakachokifanya kilicho kidogo atakifanya kuwa kikubwa. Kabla hujaenda hospitali, geuza maombi, sema Bwana uwe mponyaji wangu, ili unapoenda hospitali uponyaji huo umeshaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uwe.